Anza kurekodi bwana.
Asante sana Mr. Speaker. Omosh Jakababa, 1 hour. Oh, nasikia watu wanaongea, oh, Mwaura ametolewa kwa WhatsApp group. Wakenya saa zingine huwa inafaa tutumie akili. Mwaura kutolewa kwa WhatsApp group, wewe inakusaidia na nini? Wakenya, Mwaura ametolewa kwa WhatsApp group, inatolewa unga kwa meza. Jana Ruto alifukuza ma PS wote, inatolewa unga kwa meza. Kuna vitu zingine sasa zingine tutumie akili. Tunakuja kupiga mdomo hapa ati kwa nini Mwaura ametolewa kwa WhatsApp group? Ubafu nyinyi.
Anachoma picha juu yeye ni albino.
Mr. Speaker, saa zingine abu tukue serious kidogo. Oh, mada ingine Mr. Speaker. Oh, na nitakuja kwa mambo ya Bishop kurudisha pesa ya William Samoei Ruto. Mimi kama Omosh Jakababa 1 hour, mimi napinga. Hata kama mnasema wewe za Kaisari siwezi pea Kaisari, hiyo ni uongo. Watu wanaumia.
Yes.
Kama kwa wanataka hizo pesa, wangechukua hizo pesa zote wamwage nje.
Hey, hawa.
Watu wachukue. Waende wajisaidie nayo.
Ona, mrekodie ni ya Omosh.
Ni kitu aibu ati pastor mabishop wamechukua media zote wamepanga.
Hii simu ni ya Omosh, mrekodi kumulikie.
Wanatuambia ati pesa ililetwa na watu wanalala njaa, ati wanarudisha William Ruto pesa yake.
Simu ni ya Omosh, mrekodi kumulikie. Ah ah. Umrekodi ni simu yake.
Ni kitu aibu.
Umeshika.
Na watu wanaumia.
Hii ni simu ya Omosh.
Ati pesa imerudishwa.
Mrekodi mimi nikumulikie. Umeshika.
Ati wataki, hakuna pesa imepigwa picha ya William Samoei Ruto.
Sio mikono imechoka.
Hakuna. Hakuna pesa imepigwa picha ya William Samoei Ruto. Hapo Soweto watu wanaumia. Mtu anachukua pesa, mtu mmoja anachukua pesa anatuambia ati wataki pesa ya William Samoei, ati wataki pesa ya William Samoei Ruto. Kama hutaki pesa ya William Samoei Ruto, kuna watoto hapa hawana wazazi, wanaumia. Watu wanaumia, kuna watoto waende shuleni. Basi wangesema basi William Samoei, hiyo pesa yako hatutaki kutumia. Wacha tusaidie na watu wengine.
Yes.
Sio mnachukua pesa ati mnarudisha William Samoei Ruto na bado mnakuja kutuambia kwa media. Wallahi bilahi, mungesema ati kesho tunarudisha pesa, amungetoka hapo.
Hey, hawa.
Amungetoka. Yaani pesa iko, yaani imekosa kazi ya kufanya. Na wewe bishop ya Catholic ya Soweto. Pande moja uliponea. Pesa ilikuwa 5 million. Ruto akatoa 2.8. Ikabaki 3.2. So Ruto akamwambia, oh, wewe chukua hii 2.8, oh, 3.2. 3.2 utakujia. Ungeenda State House, ungejua hujui. Ungejua hujui. Ruto hiyo ukweli ya William Samoei Ruto, Ruto achukue mkono yako asalimie na yake hivi. Hiyo ndio ukweli ya William Samoei Ruto.
Hey, hawa.
Anakuambia ati nani amekusalimia, hiyo ni uongo. Na pia William Samoei Ruto pia huyo ni bishop. Ruto pia ni bishop. Kitambo alikuwa Dr. William Samoei Ruto. Sasa hivi Bishop William Samoei Ruto.
Hey, hawa.
Mada nyingine nikimalizia Mr. Speaker. Naona sasa hivi watu wa Mount Kenya wanapiga mdomo ati oh sijui tu support Matiang'i wa Kenya. Kuna watu wawili mnatuambia hapa, kuna sijui natembea sijui nakimbia, kuna natembea na kuna nakimbia. Kuna Matiang'i, kuna Kalonzo. Hao watu wote wamekuwa kwa serikali.
Unataka nani Morara?
Natembea amekuwa kwa serikali, tumeona.
Nakimbia.
Matiang'i amekuwa kwa serikali.
Nakimbia.
Nakimbi amekuwa kwa serikali. Nani Kalonzo amekuwa kwa serikali.
Nakimbia.
Ati mtu anatuambia hapa ati Stephen Kalonzo Musyoka akuwa president 2020 2027 akipitia wapi?
Eh, hawa. Kwa mlango.
Wewe unaona akili ya Stephen Kalonzo Musyoka, akili ya Natembeya, akili ya Matiang'i inaweza toa Ruto kwa kiti.
Mnataka nani nyinyi?
Hizo akili tatu inaweza toa Ruto kwa kiti. Na bado mnatuambia hapa ati tuchukue tuangalie watu wengine. Mnatuambia tuangalie watu wengine, bado mnakuja kwa wenye wamekula Kenya. Stephen Kalonzo Musyoka alifanya kitu ya maana kwao. Akaambia watu wa kwetu, mimi nitafanya kitu ambacho nisahau nao.
Jela.
Akajengea jela.
Eh, hawa.
Alijenga jela. Na niambie sasa William ati sasa Stephen Kalonzo Musyoka ni president ya hii Kenya. Atajenga mamuchari. Mko na jela na mko na mchari. Mnaenda. Na hakuna mtu mwoga hii Kenya kama Stephen Kalonzo Musyoka.
Eh, hawa.
Raila Odinga alikuwa na pesa tu hapo Uhuru Park. Alifika. Alikujua bao kwa nguo.
Eh, hawa.
Ati sasa mnatuambia hapa ati tupende tupende tusipende. Ati Stephen Kalonzo Musyoka atakuwa president ya hii Kenya. Ndoto ya mchana. Mr. Speaker, hata kama ulisema hatutaongea kwa mada ya Raila Amolo Odinga. Oh, kuna kitu imekuja hapa, nimesikia mtu wa Mount Kenya aliongea.
Murima.
Akasema hapa vizuri ati tusipige kura. Ati tuna revenge. Lakini namwambia nilikuwa nimesema hapa Jacaranda. Oh, mambo ya ukabila tutaki. Lakini Raila Amolo Odinga alikuwa mwendawazimu.
Eh, hawa.
Alikuwa mchawi, alikuwa anavaa sufuria kwa kichwa. So mimi najua Raila Amolo Odinga hajapona bado, akili yake ndio mwendawazimu ilipanda. Bado ni mwendawazimu. Na huyo mwendawazimu ndiye ameshika William Samoei Ruto. Ni kama tu kidogo tu imeshika William Samoei Ruto. Ni Raila tu peke yake. Kama Mungu amekataa Ruto, Raila amekataa Ruto.
Kanisa pia.
Na makanisa wote Catholic wameanza, Anglican wafuate, SDA wafuate. Ruto akienda kwa kanisa unamwambia hapana, Yesu yetu hakutaki. Unamwambia hapana, Yesu amekataa usiingie.
Halo?
Imekataa, Yesu amekataa usiingie kwetu.
Eh, hawa.
Ndio ajue kumbe huwezi ongoza mwenye wafanye nini?
Huyo jamaa unajua ile masaa nikimpigia alisema bado hajatoka.
Wakutaki.
Hiyo masaa ukinipigia nilikuwa nampigia simu
Huwezi lazimisha mtu kusupport mtu. Watu wanalala njaa ajali.
Lakini ameniambia sasa vijana kuna vitu za wamebeba.
Watoto waende shuleni ajali. Kuna Raila Amolo Odinga,
Amesema kuna vitu wamebeba
serikali ya Raila, serikali ya William Samoei Ruto.
na zingine wamemwambia aende achukue mahali. Sasa aenda aweke. Wamemwambia hivyo hawajaweka zote.
Raila Amolo Odinga amechukua William Samoei amebeba. Siku yenye Raila atachoka kubeba William Samoei Ruto, siku yenye Raila atachoka kubeba William Samoei kwa mgongo, ndio Ruto anajua kumbe mwenye alikuwa amefanya ni kwa kiti ni Raila Amolo Odinga.
Amesema anaenda kuzichukua pale wameweka.
Asanteni sana.